إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, ni wajibu wa kila mmoja wetu kumshukuru Allah Azza wa Jal kutufikisha katika siku hii adhim na kuweza kushirikiana na ndugu zetu Waislamu wa dunia nzima leo katika siku hii ya Eidun Nahri, Eidul Adha, Yaumul Hajjil Akbar. Ndugu zangu Waislamu, usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allah, fa innaha wasiyatul awwalin wal akhirin. Yaqulu Allah jalla fi ulah: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tuliwahusia wale waliopewa kitabu kabla nyinyi, Mayahudi na Manasara, pia tunawahusia nyinyi mumuogope Allah. Taqwa Allah, kumuogopa Allah jalla fi ula. Ndugu zangu Waislamu, taqwa Allah uhalisia wake ni kutekeleza amri za Allah azza wa jal na kujiepusha na makatazo yake azza wa jal. Huu ndio uhalisia wa taqwa Allah. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili la taqwa Allah lina faida nyingi kwa Waislamu hapa duniani na akhera. Baadhi tu ya faida za hapa duniani ni kwamba kumwogopa Allah, taqwa Allah, ni faraja ya kila dhiki. Mtu akiwa na dhiki, mtu akiwa na matatizo, faraja ya matatizo hayo na dhiki hiyo ni taqwa Allah, kumwogopa Allah azza wa jalla. Lakini pia taqwa Allah azza wa jalla ni sababu ya kufunguliwa milango ya riziki. Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku anayemwabudu Allah kwa njia asiyoitambua yenyewe mwenyewe yeye mja. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Lakini pia taqwa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, mtu mwenye takwa anamsahilishia mambo yake, mambo yake yote yanakuwa mepesi, mambo mazito yanakuwa mepesi kwa sababu ya taqwa Allah. Walidhalik yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, anayemwogopa Allah, Allah humjalia wepesi katika mambo yake yote. Haya ni baadhi tu ya faida za taqwa Allah. Lakini faida ya kule akhira, aljanna, ni pepo. Allah subhanahu wa ta'ala Amewaandalia wenye kumwogopa Allah pepo. Qala ta'ala, inna lilmuttaqina inda rabbihim jannatin na'im, wenye kumwogopa Allah kwa Mola wao wana pepo za neema, pepo za milele. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anavyoelezea pepo ni kwamba kila mmoja katika sisi, hakuna anayetaka aingie motoni, kila mmoja anataka aingie peponi kwa sababu ya mengi yaliyotajwa katika starehe za peponi. Katika akhiru surati ad-Dukhan, innal muttaqina fi maqamin amin fi jannatin wa uyun yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin kadhalik wazawwajnahum bihurin 'ain yad'una fiha bikulli fakihatin aminin la yadhuquna fiha al-maut illa al-mautata al-ula wa waqahum adhab al-jahim. Hakuna kufa huko peponi, hakuna kuumwa peponi, hakuna kuchoka peponi, hakuna kulala, ni starehe tu. Hata kulala hakuna, hata kuchoka hakuna, ni starehe za milele za moja kwa moja. Ndugu zangu Waislamu, mkisoma Qur'an mnataka muingie peponi leo leo. Jinsi pepo ilivyo na neema kubwa, ilivyo na starehe nyingi, na hii wanapata wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fi alhadithi alqudsi yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, a'adadtu li'ibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Nimewaandalia waja wangu wema, waja wangu wenye kumcha Allah, wenye kuniogopa, nimewaandalia vitu ambavyo hakuna macho yaliyoona wala hakuna masikio yaliyosikia wala kupita katika mawazo ya mtu. Mambo yaliyoko peponi ni makubwa. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku adhim, leo ni siku adhim, yaumul hajji al-akbar, siku kubwa na siku tukufu duniani. Fi sahihi Abi Daud an Abdullah ibn Qurt radiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam inna a'zama al-ayyami 'inda Allah tabaraka wa ta'ala yawmun nahr wa yawmul qarn. Siku tukufu sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko siku zote ni leo hii, siku ya nahar, siku ya Idi, siku ya kuchinja, na kesho siku ambapo mahujaji wanatulizana kule Mina. Inna a'zama al-ayami 'inda Allah tabaraka wa ta'ala yawmun nahar wa yawmul qarn. Siku hii ya leo sasa hivi mahujaji wako pale Mina wanapiga vijiwe Jamratal Aqaba al-Kubra. Leo hii mahujaji wananyoa nywele zao au kupunguza. Leo hii wanachinja wanyama wao. Leo wengine wanakwenda katika tawafu al-ifadha na kufanya sa'i baina Safa wal Marwa, halafu na kurudi Mina kwa ajili ya ramyul jimari thalath kuanzia kesho ayamu tashriqi thalath. Kwa ni siku adhim ndugu zangu Waislamu. Leo ni siku ya Idi, kesho ni siku ya Idi, kesho kutwa Jumamosi. Idi hii ni kubwa, siku nne zote ni Idi, siku nne zote ni Idi, kuonesha utukufu na ukubwa wa Eidun Nahr, yaumul hajji al-akbar. Yaqulu an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi sahih at-Tirmidhi min hadithi Uqbah ibn Amir radiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam yawmul fitr wa yawmun nahr wa ayyamu at-tashriq عيدنا أهل الإسلام وهي أيام أكل وشرب. Siku ya Eid al-Fitr na siku hii ya Eid an-Nahr na siku za tashriki tatu, zote hizo ni idi zetu sisi Waislamu, na hizo ni siku za kula na kunywa. Wa hiya ayamu aklin wa shurbin, hizo zote ni siku za kula na kunywa. Siku hizi nne ni haramu kufunga. Siku hizi nne kuanzia leo mpaka Jumamosi ni haramu kufunga, si mwaka huu peke yake, bali ni miaka yote. Ikifika Eidun Nahr, siku hizi nne ni haramu kufunga, zote ni Idi. Na wale wanaofunga Sunna ya siku nyeupe waanze tarehe 14 na 15 na waendelee 16 au siku yoyote ya tatu, lakini tarehe 13 ya mwezi huu haifungwi, ni haramu kufunga. Hizi zote ni siku za Idi. Sisi Waislamu ni idi zetu siku hizi nne, yaumul fitr wa yaumun nahr wa ayamu tashriq, iduna ahla alislam wa hiya ayamu aklin wa shurbin. Ndugu zangu Waislamu, sasa hivi wakati wa kuchinja umefika. Kule mahujaji wanachinja hadayahum, na sisi hapa tunachinja dhahaya. Kwa hiyo huu tayari ni wakati muwafaka wa kuchinja baada ya kumalizika sala hii ya Idi. Kwa ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa sasa hivi twende tukachinje dhahaya zetu kwa kufuatia sunna ya al-Khalilain, Nabii Ibrahim alayhi salam wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa taqarruban lillah wa ibadatan lillahi ta'ala. Jambo hili la kuchinja. Fanasalu Maula subhanahu wa ta'ala biasma'i lhusna wa sifatihi alula an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تقبل.